Bana, umekutana na ile taarifa ambayo ina trend sana mtandaoni mapema hii leo eh?
Ya bwana, nimekutana nayo.
Ndio.
Sasa tunaweza kuconfirm kwamba hayawi hayawi hatimaye sasa yamekuwa.
Sasa yamekuwa wanasema hakuna marefu yasiokuwa na nini?
Hakuna marefu yasiokuwa na ncha bwana. Hii imeweza kujidhihirisha mapema hii leo yani.
Saa na lenye mwanzo pia wanasema kwamba waga lina na mwisho pia.
Alikosi kuwa na mwisho.
Sasa imeweza kujidhihirisha mapema hii leo kuhusiana na mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja, mtu wa jimjimu huyo eh.
Yeah.
Ameenda kwa mtu wa jimjim mwingine.
Mwingine tena.
Harmonize Rajabu Abdulkahar, na tunataka tumchambulie mtazamaji wetu kwa kile chote ambacho kinaendelea ku happen. Lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kutuwekea maoni yako ya comment section, kulike na kusubscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Eh bana, nguvu ya magari Range Rover milioni 200, bango jumlisha zile goldi, jumlisha na Take Me Back zimeonekana nguvu zake eh?
Ya, nguvu zote hizo zimeweza kuonekana na tunaweza kuconfirm sasa kwamba zimezaa matunda.
Ndio.
Ya, kwa sababu muda, nguvu, pesa aloiwekeza, wengi tulijua kwamba mwisho wa siku hakutokuwa na chochote ambacho kitaweza kutokea.
Ndio. Ambacho ataweza kuamburia.
Lakini sasa imekuwa tofauti bwana leo, kwa tumeweza kuona mambo yamebadilika tu ghafla. Kile ambacho mzee mzima Harmonize alikuwa anakitaka huenda sasa amekipata, kwa sababu ile matamanio yake kwamba tulimuona aliweza kupost video akisema kwamba anaagiza gari kwa ajili ya mwanadada Kajala.
Ndio.
Na akawa anatupa updates kwamba imefika wapi, imefika wapi, imefika wapi. Mwisho wa siku zimefika na ameweza kutuonesha, lakini watu tulikuwa tunasubiria tuone sasa nini kinafuata, kwamba je, hizi gari atazipeleka yeye mwenyewe au nini kitatokea.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Hatimaye bwana leo hicho kitendawili kimeweza kuteguliwa na tumeweza kuona bwana kupitia kwenye Instagram page yao ya.
Mwanadada akiwa anazifuata Konde Village pale. Kama nilivyokuahidi mtazamaji wangu, tutakuchambulia kile chote ambacho kinaendelea, na kabla hujafika kwenye hiki sasa, kumekuwepo kuna maswali mengi. Tunajua Harmonize anazo nyumba mbili. Kuna nyumba ile ya Konde Gang HQ ambako Magda Q Remix ilirekodiwa, lakini pia kuna Konde Village ambako ndo anaishi ya familia yake, mfanyakazi yule Zuena, magari yake yale yote ameweka pale Konde Village, na vitu fulani vingi amekuwa akifanyia pale, na birthday yake last time tulimuona anafanyia pale.
Ndio. Yeah. Ndio. Ndio. Ndio.
Watu maswali yamekuwa ni mengi hapa katikati, wanajiuliza ni kitu gani ambacho kilimtoa kule Harmonize siku hizi afanyii kazi ofisini kuja Konde Village. Sasa hivi studio yake pia iko nyumbani. Pengine Kajala kuna namna ambavyo aliweza kuchangia au kuchagiza katika hili swala.
Ya kupitia za ndani kabisa ambazo tumeweza kuzipata ni kwamba ile nyumba ambayo mara ya kwanza Harmonize alikuwa akitumia kama ya ile
Ndio. Ndio. Konde Gang sasa HQ ile ambayo iko Mbezi Beach kwa Zena,
ni moja kati ya nyumba ambazo kwanza msikilizaji inabidi atambue ilikuwa ni nyumba ambayo ilikuwa ni ya kupanga.
ya kupanga, ambayo sio nyumba ya kununua kabisa.
Sio nyumba yake ya.
Kwa kawaida tumekuwa tukiona wasanii wanatumia nyumba za kupanga, na Diamond Platnumz ilikuja kugundulika baadaye kumbe nyumba ambayo anaishi ni ya kupanga bana.
Na ndio. Kwa hiyo nadhani muda wa mkataba ulivyoisha ni kwamba Harmonize labda hakuwa na nia tena ya kuendelea na ule mkataba.
Ndio. Ndio.
Hizo ni kwa mujibu wa taarifa za ndani kabisa ya.
Za ndani ya snitch mzuri mzuri.
Hakuwa anataka kuendelea na ule mkataba, na isitoshe kwake kuna maeneo mengi makubwa, kwa sababu tunajua pale kwake pia ni anapaita kama Konde Village.
Ndio.
Kwa hiyo
Kuna sehemu tofauti tofauti, kuna swimming pool.
ni sehemu nyingi sana, ni sehemu kubwa kwanza, lakini pia imeweza kukava sehemu kubwa sana ile jengo lake, lakini lina sehemu nyingi nyingi ambapo unaweza ukazifanya sehemu zingine kama ofisi.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Na moja kati ya kitu ambacho Harmonize ameweza kukifanya ni hiyo, kuhamishia ofisi zake nyumbani kwake, ambapo sasa ile Konde Gang crew yote tunaiona ikitokea pale kwenye Konde Village.
Ndio.
Na watu wakawa wanajiuliza maswali, labda huenda ilikuwa ya kwake kule ikauzwa.
Ndio.
Haya yasemwayo ni mengi, lakini kutokana na kile ambacho sisi tumeweza kujiridhisha na habari ambazo tumeweza kuzifuatilia za ndani kabisa, ni kwamba tunaweza kuconfirm ile nyumba ilikuwa ni ya kupanga na Harmonize hakuwa anataka kuendelea na mkataba.
Ndio. Ndio.
So tumeweza kumuona amerudi katika nyumba yake ambayo ndio hii ambayo tumeweza kuona leo mwanadada Kajala akiwa anaingia bwana.
Ndio. Lakini pia moja kati ya tetesi zilizopo, Harmonize kipindi yuko WCB, akatoka WCB kipindi ambacho bado yuko na Sara, kulikuwepo kuna gari moja ambayo ni ya wazi kwa juu, afu ni gari ya blue ambayo ni sio anazita Peugeot zile, gari fulani hivi ya blue.
Ndio. Ndio. Ndio.
Za ndani tena ni kwamba ile gari bana alikuwa kanunuliwa na Sara. Baada ya kuachana na Sara pia alimnyang'anya ile gari.
Ndio. Kwa hiyo unamaanisha Sala ndiye aliweza kuichukua ile gari.
Ndio aliweza kuichukua. Sasa ndio maana Harmonize sasa hivi tunamuona na hizi gari nne tu. Tunamuona na Range Rover mbili, mbili ndio ambazo amemnunulia Kajala kwa mujibu wake. Lakini pia tunamuona na hizi mbili tena nyingine V8 VX hizi ambazo amekuwa pia akifanyia nani zake.
Ndio.
Hatujajua sasa hapa ni kitu gani ambacho kipo hapa katikati. Na Kajala pia leo tumeona ame pull up to Konde Gang, Konde Village pale.
Yeah. Kutokana na ulichonielezea, kwa sababu kuna point umeielezea hapo na nilikuwa sijawahi kuisikia, ila nilikuwa sijawahi kuipata, ila kutokana na information zako ambazo umezitoa ndani kabisa umeweza kunifikirisha kitu.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Ya, za ndani, ya. Ndio.
Kuna kitu kimoja ambacho mwanadada Miriam Odemba ambaye tunafahamu ni shemeji yetu kwa Ibra, aliweza kukiposti majuzi kati akiendelea kumlaumu Harmonize kwanza, lakini kitu cha kwanza ambacho alikisema ni kwamba anamshutumu kwamba ni mshamba wa magari.
Ndio. Akiwa anatokwa na povu. Ndio.
Kutokana na point uliyoisema ninapata picha kwamba huenda Harmonize baada ya kunyang'anywa ile gari au ile ndinga na mwanadada Sala, labda akili yake au hasira zake zote zilihamia kwenye magari.
Ndio.
That's why tumeona Harmonize amekuwa akinunua magari mfululizo, leo ananunua ili, kesho ananunua ili.
Ndio. Ndio.
Inawezekana ikawa sio yake ndio, lakini imekuwa ni hobi yake kununulia watu kama zawadi pia.
Ndio.
Ndio maana watu mpaka wanafikia hatua ya kumuita mshamba wa magari, kwamba ameonekana akiwa anapendelea sana kununua magari.
Ndio.
Na hii yote tunaweza kusema sio kwamba Harmonize ananunua kwa ajili yake.
Na okay.
Tumeweza kuona amenunua kwa ajili ya mama yake, lakini amenunua magari mawili kwa ajili ya
Ndio. Mama yake, lakini pia
Kajala ambao ndo haya yamekuja kuchukuliwa leo.
Range Rover hizi ambazo
Lakini pia bila kusahau watu ambao wako chini ya record label yake karibia wote.
akina Jablanche yule mpiga picha pia kashamwahidi kumnunulia ndinga.
Ndio.
Akashamnunulia tayari. Ibra alishapewa gari, Angela alishapewa gari, bado Zuena pia ambaye ameahidiwa kabla ya mwezi wa 6 pia ataletewa kindinga fulani hivi cha kwa ajili ya kupushia maisha yake.
Ndio. Yeah.
Tutaendelea kujua kuhusiana na hiyo magari na baadaye tutamsogeza mtazamaji wetu kuhusiana na hiyo gari na vitu fulani na za ndani zote ambazo zinahusiana na hilo gari la mtu mzima Jeshi.
Ndio.
Lakini ujumbe wa Miriam Odemba ni barua ndefu.
Yeah, ilikuwa ni barua ndefu.
Pia inabidi tuiandalie kipindi kingine.
Yeah, kabisa tutakusogezea na kile ambacho Miriam Odemba ameweza kusema na tutakwambia ni kwa nini aliweza kusema hivyo na kipi kinachoendelea mpaka sasa.
Ndio ambacho mwanzoni tuliona mambo ni shata shata mara shemeji nini nini nini. This time round sasa tayari Jogoo kashawika mara tatu na tayari Miriam Odemba kashawatolea povu Ibrahim na Mpunga pamoja na Harmonize, na baadaye tutataka tumsogeze na kila kitu, lakini Kajala shout kwako kwa kuweza kufuata mandinga yako bana.
Ya kabisa tunakupongeza sisi kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo sisi wenyewe tulitamani kuona na hatimaye leo hii umetujaza furaha, sio sisi tu lakini pia mashabiki zake Harmonize ambao mara nyingi sana umekuwa ukiona katika Instagram page yako wamekuwa wakija na kukuomba rudi kwa Konde Boy, rudi kwa Konde Boy.
Ndio. Mashabiki zake na watu wakubwa pia ambao walikuwa wanawiwa. Ndio.
Hatimaye bila aibu yoyote umeweza kuweka ubinafsi pembeni na kuweza kurudi kwa Harmonize. Kwa hiyo sisi tunakupongeza sana.
Tunakupongeza sana kwa hilo, lakini by the way shout out sana kwa Jeshi kwa kuweza kumpokea tena mtoto. We got no more to say. Mimi naitwa Elvis.
Mimi naitwa Bello hapa.
Tuna sign out.